Dube ni mchezaji ambaye kweli alikuwa anakosa chances nyingi sana, lakini alikuwa haachi kujiposition vizuri na kukaa kwenye maeneo ambayo yanamruhusu yeye kupokea mipira ambayo inakuwa ni rahisi yeye kuliface goli, kitu ambacho kimemfanya jana confidence yake imerejea baada ya kufunga lile goli ambayo alifunga dhidi ya Mazembe. Jana aliendelea kukaa kwenye nafasi na mwisho wa siku magoli yamekuja, ameweza kuweka mpira kwenye nyavu. Moja kati ya sifa ya kwanza ambayo nadhani ni nzuri sana kwa mshambuliaji, hata kama unapitia kipindi kigumu kiasi gani, hautakiwi kuacha kuwa na ile hali ya kujiamini na kukaa kwenye nafasi ambayo itakufanya wewe uweze kufunga mabao, kwa sababu kama angekuwa hajiamini pengine anakaa kwenye maeneo ambayo analionea aibu goli, kwa sababu mchezaji akiwa anakosa hiyo confidence mara nyingi kwenye eneo la ushambuliaji, kuna namna fulani ambavyo anakuwa kama analionea aibu goli, anakaa mbali ili mwisho wa siku asipate hizo chance, asikose watu wasimzungumze. Lakini Dube ameonyesha kwamba game after game anakosa chances, lakini bado anaendelea kukaa kwenye nafasi nzuri za kufunga. Jana amekaa kwenye nafasi nzuri za kufunga na mwisho wa siku amefunga hayo mabao matatu. Nadhani ni wake up call nzuri sana kwake, na imani ataendelea kufunga kwa sababu ni mtu ambaye kwenye swala la kufunga sio changamoto kubwa kwake, alipitia tu kipindi kigumu ambacho kilikuwepo hapa karibuni. Lakini naamini makocha wa timu zote mbili wanaweza kuwa hawakufurahia kile kitu ambacho kilitokea jana uwanjani kutokana na nafasi kuwa nyingi sana kwenye mistari na kuruhusu timu zote mbili kucheza kwenye hiyo mistari.